MKUU wa Mkoa wa Kigoma Simon Sirro amesema kuwa hatawafumbia macho wanaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani na kwamba hatua kali zitachukuliwa mara moja kwa watakaobainika wakijihusisha na vitendo hivyo. Kauli hiyo ameitoa wakati alipofanya ziara wilayani Kakonko ambapo amekutana na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu ateuliwe kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwaeleza ndugu zangu wa Kakonko, hatuwezi kuwa na maendeleo kama kuna uvunjifu wa amani. Niwaombe sana vijana wetu, wamekuwa na ushirikiano na watu ambao sio sahihi. Niwaombe sana wamrudie Mungu wao. Kwa hiyo salamu yangu ni kwamba kama walikuwa bado wapo, najua wapo, kama wapo ni masalia kidogo. Hayo masalia kidogo naomba sana. Jamani, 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 twende sawa. Kakonko naifahamu, nimekaa hapa Nyakanazi karibu miezi 6, nilikuwa mkuu wa operation wa Kimbunga, najua hali ya usalama wa Kakonko.
Kwa upande wake Samoja Ndiraliha ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Kakonko amesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya chama katika halmashauri hiyo, huku Chama cha Mapinduzi kikielekeza serikali ya halmashauri ya wilaya Kakonko kuweka mataa barabarani kuanzia Kanyonza, Mganza na Kakonko.
Viongozi walioko hapa wakiongozwa na Mheshimiwa DC Kanali Evans Marasa na Dr. Ndaki, ni daktari kweli kweli, kazi zinakwenda, na sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia Rais kutuletea viongozi wanaofanya kazi vizuri. Lakini kuna swala la taa za barabarani kuanzia Kanyonza, Mganza, Kakonko. Hii barabara ilikamilika zamani, barabara iliyotengenezwa mbele ya hii taa imeshafunga barabarani. Hapa mjini hamna taa.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.